Aika Manase, nafanya kazi na shirika la Tusonge katika mkoa wa Kilimanjaro. Je, wajua haipiti siku pasipo kusikia matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu, wahanga wakubwa wakiwa wanawake. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya wanawake watano, watatu wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, aidha kimwili au kingono, kwa mfano kupigwa na hata kufanyiwa mapenzi kinyume na maumbile. Zipo athari nyingi zinazotokana na aina hizi za ukatili wa kijinsia: vifo, kutengana, ulemavu au athari za afya ya akili. Nini kifanyike sasa? Bado tuendelee kutoa elimu kuanzia ngazi ya chini ya vitongoji, vijiji na hata ngazi ya juu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kamati za MTAKUWA ziendelee kujengewa uwezo jinsi gani ya kuhendo masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, na jamii pia wafundishwe maeneo ya kuripoti kesi za ukatili wa kijinsia kama vile dawati la jinsia, polisi na hata ofisi mbalimbali za serikali.